I've held it all inward. Lord knows I've tried. It's an awful awakening in a country boy's life to look in the mirror in total surprise at the hair on your shoulders and the age in your eyes.
Maneno ya wahenga, msikilizaji, kwamba mshale mzuri haukai ziakani yanatimia kutokana na utangazaji mzuri wa 91.7 Radio Mambo. Umaarufu wa stesheni hii umetanga na kutambaa kupitia mawimbi ya masafa ya 91.7 katika anga za bonde la Ufa, magharibi mwa Kenya na hata Nyanza. Jambo hili limenifanya kutaka kikao na wewe mtazamaji katika kipindi cha Tiara ya Mambo. Iwa na mkao mzuri wa mlo na uketi kitako na kumaka sikio msikilizaji, ili upate kuandamana na mimi katika kina na uketo kuhusiana na kipindi Tiara ya Mambo. Jina langu ni Ali Makame, hivyo wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia. Funga safari msikilizaji hadi mji wa Webuye, mkabala na vilima vya Jetambe, karibu na United Millers, barabara mkono wa kulia ikiwa kwamba unaelekea kutoka barabara kuu ya kutoka Uganda kuelekea Eldoret. Radio Mambo imestakimu maeneo haya ambapo matangazo yanapepeswa kutokea Mambo House mjini Webuye.
Na na na,
You're listening to Radio Mambo 91.7 FM.
na na na.
Mambo yetu, maisha yetu.
Whites, green and gold, a Rasta at the control. They try to keep us down, scatter us all around, to diverse parts of the earth, hoping we'd waste away. But no matter what they do, no matter what they say, all I got to children, I go Harambe.
Tangu miaka ya Alf Lela Olela, wanahabari wa 91.7 wana uhusiano na utangamano uliomwema sana. Tazama jinsi ambavyo Eunice Anyango, mwanahabari katika dawati la habari za kibiashara, anavyonilaki asubuhi kana kwamba mimi ni mgeni, kisha naingia ndani na mkoba wangu.
From the Mambo Studios to your radio, this is Radio Mambo 91.7. Mambo yetu, maisha yetu.
What color is the rain?
Chumba cha uandishi wa habari. Ingia nami kwenye chumba cha uandishi wa habari, chumba ambacho watu huwa wameshughulika sana. Hapana mtu anayepaswa kuleta masihara wala machezo katika kazi ndani ya chumba cha uandishi wa habari. Waandishi walonogea na kubobea katika uandishi, utafiti na usakaji wa habari za kimashinani, za kitaifa na za kimataifa, hapa ndipo wanapopatikana wakitumia mitambo kama hii kwenye tarakilishi, wakiwa wametia ndani aina mbalimbali ya softwares kama vile Adobe Audition kama unavyoona ikiwa na mawimbi ya kijani kibichi. Waandishi hawa hushirikiana na wakaulizana maswali kupitia networked computers ambazo zinapatikana katika idhaa hii ya Radio Mambo 91.7. Ushirika huu huwasaidia sana kiasi kwamba wakaweza kusuka habari mbalimbali kabla ya kufika juu ya kila akraba za saa katika saa za mchana na mpaka na usiku. Chumba cha pili kwa upande wake, na hapo pia wale ambao ni wanahabari waibukavu wanakuwa wako makini wakitumia karatasi na kalamu, wengine wakiwa wanasikiliza vituo vingine, wengine wakiwa wanaona runinga ili kuhakikisha kwamba masuala yanakwenda kwa mfanano katika station nyingine kwa kutegemeana. Manake matukio katika nchi, katika mashina na katika hali za rubaa za kimataifa huingiliana. Wana tazama televisheni hiyo, na television ambayo inategemezwa sana na waandishi hawa wa 91.7. Wanaandika, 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 na baada ya kuandika habari hizi ndipo zinawaelekea wale wenzi wao uliowaona awali, mtazamaji, ili wazihariri zile habari Wazipitie na kuzirudi wakiwa wanazikosoa makosa mbalimbali ya kisarufi, makosa ya kisheria, miongoni mwa makosa mengi mengineyo tu ambayo yanaweza kutia kituo chochote kile ambacho ni cha uenezaji wa habari nchini katika matata ya kisheria. Nafunga sehemu hiyo kwenda katika sehemu nyingine.
Radio Mambo 91.7 FM. Kwa habari, ngoma safi za jamii. Hii ni stesheni yetu ya kudhamini dadi. Mambo yetu, maisha yetu, mami.
Radio Mambo, stesheni ya kaunti yako.
Break time, wakati wa kulazia damu, mtu akisha kupata kidogo chai. Wakati huu wanaweza wakawa kidogo wanaingiliana. Kwa mfano katika jamii lazima watu waingiliane kwa furaha, wakijaribu kutoa stress. Stress management, eh? Kisha baadaye kazi bana, kuchapa kazi na kufuta jasho kama kawaida.
E. Radio Mambo, mambo yetu, maisha yetu, hatuegemei upande wowote. Stesheni bora magharibi yote, tunaibua wengine wanaiga. 91.7 FM. Radio Mambo, Radio Mambo.
Ai, Magirdala, hii ni kitu ya nyumbani.
Fahali hawalimi pasipokuwa na makri katika nira. Ndiposa kikosi kizima cha 91.7 Radio Mambo ilibidi nirande na kujumuia kutaka kujua nani ndo nani katika masuala ya uandishi wa habari. Kwa nini niandikie mate ilhali kuna wino?
Okay, kwa majina naitwa Edwin Wenani. Hilo ni jina la serikali, lakini wengi sana hupenda kuniita Edu jina kubwa. Nafanya kipindi kinakwenda kwa jina kama Jioni Njema ambacho huanza mida ya saa 9 jioni hadi mida ya saa 2. Kando na hiyo pia nafanya ile inaitwa special programs. Kuna elimu na kila siku ya Jumatatu kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya saa 3. Kuna mahakama Jumatano kuanzia mida ya saa 2 hadi mida ya saa 3. Vile vile Ijumaa kuna ukumbi wa vijana nafanya kuanzia mida ya saa 2 hadi saa 3. Kando na hayo vile vile pia nafanya mipasho ya taarabu kila siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 9 hadi mida ya saa 12 jioni. Kwa hivyo hayo ndio majukumu yangu ambayo niko nayo katika idhaa hino ya 91.7 Radio Mambo FM. Be yourself. Usikuje kwa imitate Edu vile anazungumza ama useme mtu fulani anazungumza hivi, James anazungumza hivi, mwalimu wa dunia anasema hivi, ama Luceno anasema hivi, Dickson Omona Wakula anasema hivi. Hapana. Be yourself. Natakieni wakati mwema. Endelea kusikiliza 91.7 Radio Mambo FM.
Mi naitwa Karen Lumbasi, nafanya kipindi cha asubuhi cha Amka Twende tukishirikiana pamoja na Dickson Akula kuanzia mida ya saa 11 hadi saa 4 kila siku asubuhi, na pia vile vile siku ya Jumapili unajiunga nami ndani ya mpango wa Gospel Express kuanzia mida ya saa 11 hadi saa 4. Vile vile ndani ya makala ya ndoa inapotimia mida ya saa 1 baada ya taarifa ya jioni hadi itakapotimia mida ya saa 3. Radio Mambo ndio stesheni ya kaunti yako, inakujenga, inakunufaisha, inakufunza, inakuelimisha, inakupanua na inakufunza pia na inakufanya kuwa mtu bora zaidi katika jamii yetu ya kisasa. Tegea 91.7 FM ambayo ndio stesheni ya kaunti yako.
Naam, naitwa Ali Makame. Mashabiki wanapenda kuniita mwalimu wa dunia. Na katika Radio Mambo mimi ni mwasilishaji wa vipindi, nafanya ukumbi wa lugha kila Jumamosi kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 5. Kipindi Ukumbi wa Lugha kinalenga wanafunzi katika shule ya chekechea, msingi, shule za upili ama sekondari, na vile vile pia vyuo vya masomo anuai, mitajo ya vyuo vya kiufundi na vyuo vikuu. Wahadhiri pia hatujawacha nyuma na walimu katika shule mitajo. Fauka hayo ninafanya uwasilishaji wa kipindi cha Gospel Mix ambacho ni kila Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 6 usiku mkuu ama usiku wa manane.
Kipindi hiki kina zamu mbalimbali ambazo zinaweza zikamjenga mtu katika imani na nafsi. Nashukuru Mungu kwamba pia nina ile neema ya uwasilishaji ama kuwa katika meza ya habari, na nafanya uandishi wa habari hizo na pia uwasilishaji wa habari za kila siku ya wiki saa 7, saa 10 na saa 1 pia na saa 3 kanda za Afrika ya Mashariki na janibu zake zote. Radio Mambo is a good place to be. Na napenda kutoa pongezi zangu kwa mashabiki wetu ambao hutusikiliza na kufuatilia vipindi vyetu, haswa sana Gospel Mix, Ukumbi wa Lugha na taarifa zetu, na wanahabari wenzangu kwa ujumla, Edwin Wenani, Dickson Akula, Ras, yule bwana wa madebe ya rege. Nashukuru pia wakurugenzi na wakuu wetu kama kina Bwana Harrison Wafula, Bwana Kibunguchy, Bwana Justus Wekesa, miongoni mwa wengi ambao wanahakikisha kwamba Radio Mambo inakuwa kama uzi ama nyuzi nyingi ambazo zimesokotwa pamoja kuhakikisha kwamba ni kamba madhubuti inaweza kumfunga ndovu asijijongeze. Otherwise, Mambo is a good place, is a place to be. Thank you very much. Asante.
Bashiere munyembereranga, bashiere munyembereranga. Mwayanza khuchenda n'abasatsa babandu, mwayanza khuchenda n'abasatsa babandu. Oi, bukimwi bumali bandu, oi, bukimwi bumali bandu. Inze bananga Luseno muyayi Mahani. Khola shipindi shibalanga Witimbule mu Radio Mambo 91.7. Buli litukhu khuranjira Jumatatu mpaka mu Jumamosi. Khurangira mu saa 3 tsibutukhu mpaka mu saa 6. Khubaya makhana kishiluya, khwekitsana mima cheru chishiluya, khwekitsana tsinganakani mumatala. Ne Radio Mambo yonyene ikhuwetsa buyangu bwa khwenya khumanya maibulu ya weru ichendanga. Noshili khuhulirakho, tema raka mu Radio Mambo 91.7. Bananga Luseno muyayi Mahani, khwakane weneyo.
Yeah man, ni Jah Messenger by the way. Na hiyo ndio jina inapatikana kwa kitambulisho. Sasa ile jina nyingine ya kitambulisho huwa inakuwa ni Jah Messenger. Watu wananijua kama Rastaman, watu wananijua kama teacher wa mayouth. Na mi give thanks because most of the things I do sio mimi nafanya. Nasema kwamba ni Kingman mwenyewe anafanya kazi ndani yangu. Manake King kuna ile mbolea ambayo ameweka ndani yangu na kuna ile mbegu pia ambayo ameweka ndani yangu. Kwa mara nyingi mimi nasema kwamba the fertile seeds of righteousness are planted in the Rastaman. Mimi ni kama mouthpiece ya Mwenyezi Mungu. Mimi ni kama mikono ya Mwenyezi Mungu na mimi ni kama miguu ya Mwenyezi Mungu. Yeye ni baba yangu, kwa hivyo siwezi tarajia labda yeye afanye kazi ambayo mimi kama mtoto wake ningepaswa kufanya. Kwa hivyo yeye ni kunituma kila wakati, ananiambia Jah Messenger leo nenda mahali fulani, mimi naenda. Jah Messenger leo ambia watu wangu kitu fulani, mimi nawaambia. Kazi ya utangazaji na wanahabari ni kazi ambayo mimi nitasema kwamba nilianza nikiwa tumboni mwa mamangu. Manake wakati mama alikuwa mjamzito, alikuwa akienda shambani kulima, mimi naimba nyimbo za kumpa nguvu nikiwa ningali tumboni mwake. Na ndio unapata kuona kwamba nilipozaliwa, kukuja kujielewa kwamba mimi ni mwanahabari, nitaweza kusema kwamba ilianza wakati ambapo ulimwengu uliumbwa. Manake ulimwengu ulipoumbwa, Mwenyezi Mungu alisema kwamba Jah Messenger, wewe utakuwa mwanahabari, na ndio kitu ambacho mimi nafanya. Kama kazi yoyote ile, mtu atakwambia kwamba kazi ina changamoto. Kazi ya wanahabari kwangu, rafiki yangu, sijaona changamoto hata moja. Manake I'm always guided by the verse 1 Peter 5:7 kwamba cast all your burdens unto Jesus Christus because he cares. Sijaona changamoto yoyote. Kitu ambacho nashukuru ni kwamba ananipa afya, ananipa peace of mind na ananipa pia uwezo wa kuweza kumtumikia kila wakati, kuhakikisha kwamba tunapanua Radio Mambo. Na ujumbe wangu labda wa mwisho kwa wale ambao ni mashabiki wa Radio Mambo 91.7 ni kwamba kwa lolote ambalo unafanya, ukimweka Mungu mbele, jua kwamba maisha yako yatakuwa meupe pe kama mwangaza. Rootsman huwa tunakuwa naye pia kwa Reasoning Thursday, na pia huwa tunakuwa naye ndani ya Patwa News.
I and I.
Blessed Love Idren.
Yes, I and I give thanks for the cameraman there. Bless up yourself. One Rootsman representing from 90 91.7 Radio Mambo, your official Patwa News, your official Pasapasa with Iman, One Rootsman. Bless up yourself, my lord.
Mimi naitwa Dickson mwana wa Kula, mtangazaji hapa Radio Mambo, na mimi hufanya vipindi vingi hapa ikiwemo Amka Twende kila siku ya wiki kuanzia saa 11 hadi saa 4 asubuhi na Karen Lumbasi ambaye ni mwenzangu pale. Vile vile mimi hufanya Moto Africa weekendi kuanzia saa hiyo ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 5 hadi saa 10 na vile vile Jumapili saa 4 hadi saa 9, masaa 5 hayo na DJ Raja. Vile vile mimi hufanya Kilimo kwa Mavu siku ya Jumanne usiku saa 2 hadi saa 3 na vile vile kipindi cha mahakama kuanzia saa 2 hadi saa 3 siku ya Jumatano. Na kando na hayo ni kwamba mimi ni mhariri pia hapa, nafanya kazi ya kuhariri habari pamoja na kusaidia wale ambao ni watoto ambao wanafunzi ambao wako kwenye attachment yao hapa. Na nawahimizeni kwamba sikizeni Radio Mambo, maanake hapa ni mahali pazuri pa kuweza kusikiza na hapa utanufaika na mengi zaidi. Asante sana, endeleeni kututegea.
From the Mambo Studios to your radio, this is Radio Mambo 91.7, Mambo Yetu Maisha Yetu.
Naitwa Ebi Nelima Wanyama. Mimi kama mwanahabari katika Radio Mambo 91.7 FM.
Naitwa James Ndombi, mimi ni mwanahabari katika redio ya Radio Mambo.
Ni John Juma, mwandishi wa habari katika kituo cha habari cha 91.7 Radio Mambo, nikikutakia usikilizaji mwema mtazamaji wangu.
Faith Walucho, reporter Radio Mambo.
Naitwa Sheila Shilaro, mwandishi wa habari katika idhaa ya Nguvu 91.7 Radio Mambo.
Naitwa Idewa Onyeiti Samuel, mimi ni ripota na pia mimi nakaa katika uandishi wa habari na kutakia usikilizaji bora.
Francisco Sevia aka Mr Frank, mtangazaji wa makala ya Mambo Raha kwenye 91.7 Radio Mambo.
Jina langu naitwa Andrew Bin Masibo, nikiwa ni mcheshi na pia msomaji wa taarifa habari, pia mhariri ndani ya 91.7. Uwe na wakati mwema unapoendelea kusikiliza Radio Mambo.
Collins Odera, mwandishi wa habari katika Radio Mambo, mambo yetu maisha yetu.
Kwa majina naitwa Moses Kilobi kutoka Bokoli. Mimi niko hapa Radio Mambo, nafanya kazi ya security. Kwa hivyo hii kazi ndiyo imefanya mimi watoto wangu wanasoma, alafu wanakula. Kwa hivyo naonelea hii kazi ni mzuri, wala ambao hawana kazi usisahau hiyo kazi, kwa sababu hiyo kazi ni ya maana sana kwa mtu yote.
I say Happy New Year. Happy New Year msikilizaji. Happy New Year mtazamaji. 2016 tangu Januari mpaka Desemba, station yenye usikivu mkubwa 91.7 kwenye masafa ya mawimbi, www.radiomambofm.co.ke katika tovuti. Kutoka katika 91.7 Mambo House papa hapo Webuye, mkabala na vilima vya Jetambe. Jina langu ni Ali Makame, hivyo wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia. Na kutakia usikivu mzuri unapoitegea 91.7, kwa kuwa imara ya jembe kaingoje shambani. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year jamani. Happy New Year. And Happy New Year ukisikiliza 91.7 Radio Mambo.
What is wrong with the radio, Mr. Telisus?
Ni mimi natafuta ile radio inashika, inaboresha na inaibua.
I felt it all in
Radio Mambo 91.7 FM. Magharibi yote inashika.
It's an awful awakening in a country boy's life. To look in the mirror in total surprise
Tiara ya Mambo, kila siku ina mambo. Tiara ya Mambo, kila siku ina mambo.
at the hair on your shoulders and the age in your eyes.